We are going to revoke all the registered licenses kwa sababu tumejua wengine wanadanganya ya kwamba wako na license lakini hawana license. So in my office tayari tumekubaliana na waziri na chief officer na director, niko na list ya licensed pulpers wote ambao wanafanya biashara ya kahawa in Sirisia sub county. So tukawatangazia wakulima kwamba watusaidie pia na wa county government officers na local administration wenye wako hapa watusaidie tujue, tukisikia mtu fulani ako na license lazima tudhibitishe. Na kufanya hiyo tumerevise license yetu, tumeibadilisha. So tumeitisha wote wakuje kurenew ndio tujue ni nani wako na license halali. So ni kuomba tu wakulima, nasikia wengine wanasema wanapeleka Uganda wanapima kwa gorogoro shilingi 300. Hiyo gorogoro moja tukileta hapa kwa factory tupime kwa kilo, utaona baada ya malipo utalipa hata pesa mingi kuliko ile tunapeana ya haraka haraka. So pia wakulima watusaidie, wasifanye mambo ya smuggling kwa sababu tuna complain wale wananunua lakini ni sisi tunauza. Nataka nikataze mambo ya siasa kwa mambo ya cooperatives zetu. Wanasiasa watusaidie kufanya siasa ya kahawa ya maendeleo, lakini wasilete ati wanataka mtu fulani, wanataka mtu fulani. Hawa wakulima, katiba inasema hawa ndio wako na uwezo wa kuchagua.
Nawaomba wakulima wetu wote ambao wako katika area hii wasiuze kahawa kwa bei ya rejareja, kwa sababu hiyo ukipika hesabu hiyo ni hasara, kwa sababu unauza kahawa korokoro moja ambayo iko na kilo 2 kwa shilingi 150, na hiyo korokoro moja iko na kilo 2. Kilo moja kama wanalipa, kama menu ililipa shilingi 92. Sasa ukiona mtu ambaye ameuza rejareja amepata hasara. Ukiweka 92 times 2 unapata 184, na wewe umeuza 150. Sasa hapo mkulima ukiuza kahawa yako rejareja utakuwa umepata hasara.